Sasa kabila la kwanza Harris, kuna watu wanaitwa Wakwadza. Wakwadza, yani mwisho ni za.
Sio wa kwanza. Wa kwanza.
Wakwadza. Hili ni kabila lipo Tanzania katika hayo makabila 120. Wakwadza.
For real? Sijawahi hata kusikia.
Yes man.
Hiyo umeshanipiga chini.
Leo utasikia kwenye chimbo. Chimbo itakuwa inakuletea vitu hujawahi visikia.
Wakadza.
Ehe, lakini Wakwadza.
Wakwadza
Wa pili ni Wakwavi. Sio hii sio surname jamani, sio ubini wa watu.
ni makabila.
Ni kabila hili inaitwa Wakwavi. Hili ni kabila. Ushawahi kusikia Wakwavi?
Wanatoka Katavi.
Wanakotoka nakupa assignment. Hatutakuwa tunawapa kila kitu.
Wakwavi, Wakwadza, Wakwadza, Wakwavi,
Ehe, lakini wapo Tanzania. Wa pili ni Wakwavi, watatu ni Wakahe. Ushawahi kusikia Wakahe?
Wakae. Kama wanatoka Iringa hawa.
Mzee wangu, mbona kama wale ni Wahehe mzee, vipi?
Eneo moja.
Unachanganya madesa. Wakahe.
Yaani yote matatu sijawahi kusikia.
Mpaka sasa hivi naongoza 3-0.
Kiukweli.
Ngoja game iendelee.
Too negative.
Sasa wanne ni Wamambwe. Kuna kabila wanaitwa Wamambwe. Wamambwe.
Mambwe. Okay.
Mwahi kuwasikia mzee wangu?
Sijawahi kusikia kweli, ni chimbo. Na hapa ni kwenye utaifa.
Takuchimbulia.
Unatuchimbulia. Twende zetu.
Hii ndo Tanzania sasa ambayo huijui. Lakini vile vile kuna Wazobia. Sio Mazoba, Wazobia.
Wazobi hawa lazima watakuwa wanatoka sijui Tanga Tanga.
Mimi sijui Harris, ila nakwambia kuna kabila la Wazobia Tanzania hii.
Wazobia, Wazobia.
Hii ndio segment ya utaifa ambayo itakueleza wewe.
Ya utaifa. Wa kwanza ulishaniambia nishasahau.
Naelewa sasa wale wa kwanza ni Wakwadza. Hivyo hivyo Wakwadza.
Maisha sahau. Wewe endelea tu, nishasahau.
Sasa nilikuwa nimetoka kwenye Wazobia, alafu kuna kabila jingine wanaitwa Watumbuka. Watumbuka.
Watumbuka wanatoka Tumbuka.
Haya maneno sio nimeyaumba jamani. Watu wanasema wakili anatulisha matango pori.
Ye, wakili kumbe hapo haya.
Kuna watu wanaitwa Watumbuka, ni kabila.
Watumbuka. Okay, sawa.
Yes, lakini pia kuna kabila wanaitwa Wangulu.
Hawa wanatoka Wangoni.
Hayo unayasema wewe Wangulu.
Wanguru kama wanatoka Songea au basi sawa.
Kama Harris, go do your research.
Wanguru Watumbuka.
Lakini wapo Tanzania, kikubwa kuna hao Wangulu. Sije mtu akaja kukwambia siku anakuuliza bwana wewe kabila gani? Anasema mimi Mngulu.
Mnguru.
Wewe sio raia wa Tanzania wewe.
Umesema Mnguru nafanya.
Tuna wasiwasi na uraia wako.
Mnguru kama hapana Waruguru unaweza kuwa unatoka Morogoro.
Utaotea sana leo mzee wangu. Bwana, wa tisa ni Wandonde. Wandonde. Ushawahi kusikia Wandonde?
Mandonde. Okay, sijawahi kwa kweli.
Kuna mtu anaweza akasema sasa haya makabila wamejificha wapi? Mbona huku mjini hatukutani?
Mbona tuwaoni mbona wasemaki kwamba mimi Mdonde?
Nitakwambia kwa nini haya makabila yanakuwa pia hayafahamiki sana.
Sawa.
Nitakueleza nikimaliza.
Sawa.
Wa 10 ni Waburunge.
Hawa wanatoka Burundi.
Kuna kabila wanaitwa Waburunge. Ina maana wao ni Burunge.
Waburunge. Kwa hiyo wanaitwa Waburunge.
Lakini tunaweka kwa sababu kama Chaga tunasema Wachaga. Sukuma tunasema Wasukuma.
Kasa kama mimi sasa mimi niache ni beti.
Kwa hiyo hawa ni Waburunge.
Mimi niache ni beti kama Waburunge hawa kama hawatoki Kigoma.
Sasa Harris, issue ni hivi, kwa nini imekuwa ngumu sana kwa Watanzania? Unajua mimi hapa sasa hivi sijui kabila la Bundala. Yaani sijui.
Na la kwangu
La kwako wewe nimelifahamu kwa sababu ya historia ndefu sana.
baada. Sawa.
Lakini otherwise nisinge lifahamu kirahisi.
Nijua.
Na watu wengi wengine. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo, na hii ndio saa msingi wa umoja. Yaani sisi hatuulizani makabila. Yaani as long as wewe ni Mtanzania, it takes time sana mpaka mtu labda mtu aone una jina ambalo linafanana na kwao, ndo anaweza akakuuliza, wewe unatokea labda Njombe? Naambia hili jina nimeona kama la watu wa kule, lakini hakuulizi kwa sababu ya kukujua wewe kabila lako ili muwe kikundi dhidi ya wengine. Kwa hiyo nobody is interested kujua sana kuhusu makabila yetu pengine, na kwa sababu Mwalimu Nyerere na viongozi waliopita wa kipindi hicho walifanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanavunja ile misingi ya ukabila kabila, kwa sababu huwa inaleta shida pia, na imeleta shida kwenye nchi nyingi. Lakini hawakuwa na maana tusijue sasa kwamba we exist. Sijui umenielewa eh?
Sawa.
Kwa hiyo haya ni makabila ambayo leo hii kwenye chimbo umeyasikia, lakini tunaamini kwamba hujawahi kuyasikia, au inawezekana pia unaitufuatilia we ni Mburunge ukakubaliana na sisi kwamba hili kabila lipo.
Ukaogopa kusema kwamba mimi ni Mburunge kwa sababu hajawahi kusikia Waburunge.
Exactly, hujawahi kusikika.
Hebu aseme faster faster.
Au atakuwa proud kwamba pengine for the first time amesikia kwenye chombo cha habari kuna mtu Mzobia.
It's very interesting. Waburunge oyo.
Mzobia naye amekumbukwa. Kwa hiyo
Mzobia. Mzobia.
chimbo itaendelea kuja na vitu ambavyo vya utaifa wetu ambavyo vingi hatuvijui.
Asante.
Ili kama nilivyosema lazima tuweke kumbukumbu sahihi.
Sawa.
Kwa hiyo katika yale na nimeona nije na 10 Harris.
Sawa.
Chimbo imekuja na 10 kwa sababu ya muda.
Ya muda.
Lakini yapo makabila mengine takriban hata 50 hujawahi kuyasikia. Sawa ndugu yangu, salimia wa Burunge.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Wakwadza, Wakwavi, Wakahe, Wawamambwe, Wapimbwe, Wazobia, Watumbuka, Wangulu, Wandonde, Waburunge.
Yes. Yes. Yeah.
Waburunge mmetisha sana, hilo jina lenu lina swag sana. Kwa hiyo hii Burunge yani hii ndio tunu na faida kubwa tuliokuwa kwenye utaifa wetu.
Burunge Boys. Exactly.
Tumerithishwa, hatuulizanagi makabila. Sisi ni ndugu.
Hapana.
Tukiongea Kiswahili tu inatosha.
Kuna nchi za wenzetu hapo, yani mtu mpaka kura anaenda kupiga kwa msingi huo. Sisi tunashukuru Mungu hicho kiunzi tulikiruka, wazee wetu walitusaidia.
Asante sana pamoja kwenye chimbo. Huo ndio ulikuwa ni utaifa pamoja na Henry Mwinuka. Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja na sisi.
Get in the know, come on and get